Mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea Bakari Mohamed Bakari kuhakikisha shule zote za msingi na sekondari wilayani humo zinakuwa na vyoo vya wanafunzi na walimu na vilivyopo vingi vikiwa si salama. Taarifa Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Akiwa katika ziara yake kukagua miundombinu ya shule na ujenzi wa madarasa katika shule za msingi na sekondari mkoani Lindi, mkuu wa mkoa huyo alibaini changamoto ya vyoo vya wanafunzi wa shule ya msingi Matangini kutokuwa na milango.
Si sawa? Ndio, hamtembei kwa sababu mngetembea hiki choo sio cha jana wala cha juzi, cha miaka mingi kinaonekana. Lakini mhandisi wa halmashauri kwa Hivi ninyi vitu hivi vinavyojengwa, si mnatakiwa muone ndio mnashauri, au mlishawaachia wanakijiji tu kwamba hivi vya kwenu fanyeni wenyewe? Hatufanyi sawa. Na hapa walimu pia walijua tunakuja, maana nimeona wakati tunakuja wanamalizia kusafisha. Kwa hiyo inawezekana tungesema mngejua tupita hapo wenyewe tungekuta hali nyingine tofauti kabisa.
Kwa upande wake, afisa elimu msingi wilaya ya Nachingwea Makwisa Bulenga na mwalimu mkuu na mwenyekiti wa kamati ya shule ya Matangini walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na agizo la mkuu huyo wa mkoa.
Shule msingi Nachingwea kuna tatizo la vyoo katika baadhi ya shule, lakini tayari tuna mikakati ya wilaya ya kuondoa hili tatizo. Mkakati wa kwanza ni kushirikiana na viongozi wa serikali za vijiji, ambapo wao wanatengeneza zile kazi ambazo ni za kujitoleza jamii.
Kwamba kimsingi ni kweli vyoo vile vya watoto wa kike hata wa kiume havina milango, na hivyo ndivyo vilivyokuwa vimejengwa tangu awali.
Kimsingi sisi tamko lake na agizo lake tumelipokea kwa asilimia zote, na kwamba tutalifanyia kazi kwa kuweka milango kama ambavyo yeye ameliona hilo tatizo.
Dia Yusuf, Channel 10.